Bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Kama ulivyokuwa umeambiwa kwamba kaburi linaenda kufukuliwa, kwamba kaka ambaye anajiita ni kaka wa Dida ni moja kwa moja ameenda kulifukua kaburi. Toka jana imekuwa ni changamoto katika mitandao ya kijamii akionyesha kwamba anaenda kulifukua kaburi lake la Dida, kwa sababu yeye ndo ambaye jana ametaja pia baadhi ya magonjwa ambayo wengi waliyaficha, na jana ametaja kwamba alikuwa anaumwa nini, fangasi za aina gani zilikuwa zinamsumbua. Basi mimi nakupeleka moja kwa moja hadi eneo lenyewe la makaburi ambapo sehemu ambayo amezikwa. Tunaona huu ni upande wa Wakristo, lakini Waislamu wanazikwa katika upande ule pale na zoom kabisa. Basi tutaenda hilo eneo ambalo amezikwa Dida, nitaenda kuwaonesha kaburi lake moja kwa moja muweze kupata kwamba kaka inasemekana kaenda kulifukua kaburi. Kaburi amelifukua. Sasa kaburi amelifukua, kwa nini kaenda kulifukua? Ni baada ya jana kuonekana wanampinga. Basi ile kitendo cha kumpinga yeye ameamua moja kwa moja kufanya maamuzi ambayo si sahihi na kwenda kulivunja kaburi la Dida. E bwana, haya ni maajabu. Naambiaga siku zote, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wewe ambaye hujasubscribe, nakwambia kabisa subscribe ili uweze kutazama video hii katika hali ya quality na ubora ulio wa juu, ukaone jinsi gani kaburi limevunjwa na kwa nini kaamua kuja kulivunja kaburi yule baba. Yule baba kumbe ana roho mbaya kiasi hicho, na kwa nini jana atoe siri za ugonjwa kusema kwamba alikuwa na fangasi za kichwani, mara alikuwa anaumwa sijui ugonjwa gani, mara wakidai aliacha dozi kumeza dawa za VVU. E bwana, hili mimi naogopa na naogopa sana kulisema, lakini na mimi nasimamia hili kwa sababu siwezi kukubali adhalilishwe dada. Makaburi ni pale jamani, nasogea hadi karibu muone sehemu ambayo amezikwa na zoom, ila eneo lile kwamba hapa ni makaburi ya Wakristo, ila wale kule ni Waislamu, kwamba kwa nini ameamua kuja kuyavunja makaburi na kwa nini amekuja kulivunja kaburi la Dida. Basi mtazamaji, naomba ukaongozane na mimi moja kwa moja uende ukapate uone jinsi gani hili limeshtua wengi sana. Kwa nini aende akavunje kaburi? Kwa nini alivunje kaburi? Hili limeshtua watu wengi. Jamani, naweka video clip watu wakimpiga yule baba kwa kuonekana amevunja kaburi la marehemu Dida, ameenda kulichimbua upya, yani namaanisha ameenda kufukua akidai kuna vitu vyake ameondoka navyo marehemu. Je, ni kweli hivyo vitu kaondoka navyo? Mtazamaji, basi ongozana na mimi moja kwa moja uende ukaone mwanzo mwisho. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani, na kuomba uwe usubscribe ili uweze kuona, lakini video kamili na kuwekea hapo mbele uone yule kaka akishambuliwa na raia wakali baada ya kufukua kaburi la marehemu Dida Shaibu na jina jingine la naweza nikakutajia, lakini kwa nini waliamua kulivunja? Tuongozane mimi na wewe. Watu ni wengi, unaoona mbele yako ni watu ambao wanaenda kulitazama na waandishi wa habari mbalimbali wakienda katika hilo eneo kwa ajili ya kwenda kuhakikisha, je, kwa nini amevunja. Napita hapa jamani, haya 80 ni makaburi ya Wakristo. Kwa nyie ambayo hamuelewi, haya ni makaburi ya Wakristo, huku amezikwa watu maarufu tupu. Naambiaga siku zote, huku amezikwa watu maarufu tupu. Au ukisoma hapo amesema hivi, he live with our memories now and forever. He lives within our memories now and forever. Bwana, hapo ndipo mwili ulipoachwa. Lakini hayo ni maneno wote wameandikwa hapo na The Boss. Haya ni baadhi ya makaburi ya Wakristo samani, lakini Wakristo wenzangu, lakini tunaenda katika makaburi ambapo amezikwa Dida. Waandishi wa habari unaona wale pale mbele wanaenda kuchunguza nao kwa nini kaburi limevunjwa. Kaburi bwana, huyu jamaa ameenda kulivunja kaburi akidai kwamba Dida alikuwa anamwaibisha kaka ambaye ni wa marehemu, anayejiita ni kaka wa marehemu Dida. Jamani, tazameni, tazameni, haya ni maajabu, lakini ndo tunaenda hivyo. Alikuwa anajiita hivyo jamani. Hapa ni eneo kubwa la makaburi, sikajua ni nyumba. Haya ni makaburi ya Wakristo. Kwa hiyo Limekuja kuvunjwa kaburi, amechimbua na kutoa baadhi ya vitu na watu wamemkamata sasa saizi. Kwa hiyo sisi wanahabari tunaenda moja kwa moja kwenda, jamani, nafanya haraka haraka ili niweze kupata hizi habari kede kede. Kwa nini amelivunja kaburi? Kwa nini? Yeye ni nani? Na kwa nini alivunje kaburi? Basi wewe ambaye hujasubscribe, ongozana na mimi usubscribe, alafu ulike, alafu angalia haya ni makaburi ya Wakristo. Na makaburi ya Wakristo ni wengi sana. Alafu ongozana na mimi uweze kujua kabisa kwa nini amelivunja kaburi. Naenda mwanzo mwisho, amelivunja kaburi. Kwa nini amelivunja? Wengi tumeumia, watu wamesikitishwa, viongozi mbalimbali wa kidini na kiinjili wa kitaifa wakionekana kwa nini ameenda kulivunja kaburi. Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification so ni habari zetu zinapokuwa hewani.
Tofauti tofauti wamekuwa wakidai kwamba au inasemekana, lakini pia nadhani watu wengi wanafahamu hilo kwamba Waislamu wengi wana majini. Nadhani kwenye hicho ambacho umeweza kukiona unaweza ukadrop comment yako hapo chini, lakini kwa hichi ambacho naenda kukuonesha na hii miujiza mzito, basi hakikisha chini ya video hii umebonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele. Narudia tena, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Sielewi ni nini kwa sababu sifa ya majini kwa sielewi kitu gani ambacho na sielewi kitu gani ambacho. Nadhani Mwenyezi Mungu unaona wote hawa ambao wamepumzishwa hapa, naomba ukawape kibali, lakini pia ukawapokee, kwa sababu nafahamu njia ya kifo ni safari ya kila mmoja ambayo wakati wowote saa yoyote inamuita. Kwa hiyo tunaendelea kuweka mbele zako, I mean, neema zako tunaziamini na tunatarajia wakati wote utaendelea kutubariki na kutuinua. Nimepewa haya mamlaka ya kuvunja nguvu za giza na ndio maana nimeamua kusema yote. Mtazamaji, kama hujasubscribe, narudia tena, chini ya video hii unaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Narudia tena kwa sababu haya ni maombi ambayo nataka tuwaombee watu waliokufa wote kiujumla, ukiachana na hili swala zito ambalo li haya madudu mazito ambayo naenda kukuonesha wakati huu. Kwa hiyo nina imani na wewe mtazamaji. Kwanza kabisa kama nilivyowaambia awali, hakikisha unawaombea watu wote waliokufa. Lakini pia ninaenda sasa kufumua madudu ambayo yapo mle ndani ya kuzikwa mtu. Kama unabisha, angalia hii video mpaka mwisho. Mle ndani hajazikwa mtu. Na amezikwa, kimezikwa kitu gani? Mimi na tunaenda kuangalia. Yes, siwezi kukuficha. Kama hujasubscribe utapishana. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hakikisha umebonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama kengele ili uwe mwanafamilia na usipitwe na updates zetu. Hili ni eneo ambalo limezikwa watu wote wa Kiislamu. Siogopi, najua naweza nikarekodi video hii kikanitokea kitu chochote cha ajabu. Na hapa naviona vitu vingi sana. Wewe kama hujasubscribe huwezi kuona vitu ambavyo naviona mimi. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili tuweze kuona. Nataka nikusogeze ili uweze kuona kitu gani ambacho wakati huu mimi nakizungumzia. Hii ni dunia ambayo ina watu maajabu. Kuna wakati unaweza kufanya vitu watu wakawa wanakupiga vita. Huyu mtu mtangazaji alikuwa na vitu vikubwa sana, ndio maana wameamua kumfanyia hivi vigisu ambavyo alikuwa amevifanyia. Ingawa yeye mwenyewe alikuwa na imani zake, labda pengine ndo zilizomponza kukosea masharti na vitu vingine kama hivyo. Sasa chini ya video hii hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na updates zetu. Sasa kitu ambacho nakuomba, naenda kukuonesha muujiza huo ambao nataka nikakuonesha. Hakikisha umesubscribe alafu angalia video inayofuata.